Hakika nacheka na kufurahia kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu, na kukaribisha dimbani. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kabla sijakujuza kile ambacho tumekuandalia, wacha nikupe taarifa njema kweli kweli na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Safirisha mizigo nao ujionee tofauti, gharama zao ni nafuu mno, lakini kama haitoshi, mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Unasubiria nini bwana? Muda na wakati ndio huu wa kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania kwa gharama nafuu zaidi. Hakika hautajutia kusafirisha mzigo wako na Jaba Solutions International Trade. Lakini taarifa njema ni Yona Amos ni miongoni mwa makipa ambao wanazungumzwa kweli kweli katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ni makipa bora mno. Hatimaye bwana anakwenda kutua kwa wananchi. Huenda ukajiuliza kwa nini? Lakini ndio hivyo bwana. Yona Amos ni golikipa wa Tanzania Prisons, bwana mdogo huyo, kijana mzuri kweli kweli, miongoni mwa makipa wa kisasa, anakwenda kutoka katika timu ya wananchi, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara 3 mfululizo, lakini pia mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara 30. Hao ndio ambao wamewini bato kubwa kweli kweli. Kumbukwe Yona Amos alikuwa anatakiwa pia na klabu ya Azam FC wana lambalamba oka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Yusuf Katelambula, uko vyema?
Naam, namshukuru Mungu niko poa.
Mambo yako vizuri bwana?
Salama kabisa.
Yona Amos ni kijana mdogo kweli kweli huyu mwenye uwezo mkubwa kutoka kwa wajelajela Tanzania Prisons.
Yeah.
Hatimaye dili lake linakwenda kukamilika ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Tuanzie kwa jinsi ambavyo tunaitazama Yanga. Je, walikuwa na uhitaji wa golikipa? Maana wanakwenda kumuongeza Yona Amos, lakini taarifa za ndani kweli kweli ndani ya Yanga huenda wakaachana naye golikipa wao. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Namba 2 si mwingine ni Boniface Metacha Mnata.
Metacha. Yes. Ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba kile ambacho Yanga wanaenda kukifanya kinaweza kikawa bora sana kwa sababu zipo taarifa ambazo nilikuwa nazo kwamba kwa sasa hivi mchezaji Metacha moyo wake kama upo katika klabu ya Young Africans, na kubwa zaidi ambalo linasababisha yeye kuwa hivyo ni kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara, kwa sababu Metacha kuna wakati amekuwa akipata nafasi, lakini pindi ambapo anapata nafasi haitumii vizuri, kunakuwa na makosa mengi.
Haitumii vizuri. Ndio.
Ukiangalia kimataifa alicheza mechi dhidi ya CR Belouizdad wakapoteza kwa magoli 3-0, lakini baadhi ya mechi ambazo alicheza mchezo ambao ulikuwa nafikiri ilikuwa ni Tanzania Prison au Kagera, anaonyeshwa kadi nyekundu, anatoka ile mechi kutokana na makosa ya mawasiliano kati yake na beki wake ya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio. Na beki wake ndio.
Kwa hiyo kutokana na makosa hayo, mwalimu Gamondi kuna wakati anaona asipokuwepo Djigui Diarra basi ni bora acheze Msheri kuliko yeye. Kwa hiyo Metacha akiangalia anajiona ni kipa bora, anajiona yupo katika klasi kubwa, lakini anakosa nafasi katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo moyo wake kama haupo pale.
Ndio.
Sasa kama mchezaji upo hivyo, ni sahihi kumwacha aende ili nyewe muende kuchukua mchezaji mwingine. Sasa issue inakuja, je, huyu ambaye mnamchukua ni mchezaji wa daraja gani na anaweza akaongeza chochote kwa Young Africans?
Ndio.
Katika hizi timu zote za Tanzania ukiacha Simba, Yanga pamoja na Azam, kwa sababu hizi ndio timu ambazo hao ndio samaki wakubwa ambao wanakula samaki wadogo.
Samaki wadogo ndio.
Ya katika hizi timu ndogo kila timu ina sifa yake.
Yeah.
Ukihitaji beki mzuri wakati, basi nenda Coastal Union.
Coastal Union bila shida wala shaka.
Ya, tumeona kina Ibrahim Ame au kina Mwamnyeto, Lame Kilawi, ya na kadhalika.
Kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina bwana mdogo huyu Lame Kilawi, lakini wako mabeki wengi pia wazuri ambao wapo pale Coastal Union kwa wagosi wa kaya, wagosi wa ndima.
Wazuri. Union. Yeah, of course.
Ndio.
Ukitaka mchezaji mwenye kipaji pure talent, basi nenda Mtibwa Sugar.
Very sure.
Ni wachezaji ambao wanakuwa na quality kubwa sana na ubora sana Tanzania.
Very sure unakutana na kina wa mwisho mwisho ndio hawa kina Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi, of course, yes.
Unaelewa vizuri, lakini wamepita pale kina Kibwana Shomari, kina Butwari Bumsheri, Nixon Dickson Kibabage, yuko Dickson Job, unaelewa vizuri, kina Asad Dilunga walipita pia, wachezaji wengi kweli kweli.
Yeah. Bwana Shomari, yeah. Kibabage, Job, yeah. Ilunga, of course, yes. Wengi ya wanapita.
Ndio.
Kwa hiyo Timu inashuka hivyo, lakini ukitaka kipa mzuri basi nenda Tanzania Prison. Hiyo ni timu ambayo imebarikiwa kukuwa na vipaji vingi vya magolikipa. Kina Hussein Abel ambaye yupo klabu ya Simba Sports Club na baadhi ya makipa wengi wamepita pale Costa, wamepita pale Tanzania Prison. Kwa hiyo faida ya kwanza ni historia ya hiyo timu na magolikipa wake. Kwa hiyo hii katika viboksi vile vitatu vya kuangalia mchezaji, tukiangalia labda sehemu ambayo anatoka, uwezo wake binafsi, rekodi yake ya injury, lakini kacheza muda gani katika hivi boksi vinne au vitano sita na kuendelea ambavyo unaweza kuviweka, basi kiboksi cha kwanza naweza tukapiga tiki kutokana na historia ya timu ambayo anatoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini ukiangalia pia yeye kama yeye amekuwa na kiwango kizuri sana kwenye msimu huu, clean sheet kama 4 5 kama sikosei, amezipata katika timu ya kariba kama Tanzania Prison. Ni kipa mzuri, na kama Young Africans atakamilisha deal lake, basi kwangu mimi ni replace nzuri sana na atakuja kuongeza kitu katika klabu ya Young Africans pale ambapo atakosekana Djigui Diarra, lakini pia itakuwa challenge bora sana kwa Abdultwalib Msheri.
Ndio. Ndio, watu wanazungumza mengi Bwana Yusuf Katalambula juu ya huu usajili. Baadhi ya watu ambao wanaelewa kwamba hapa Metacha Mnata anakwenda kupumzika, amelala vizuri eh?
Yeah.
Nafasi yake huenda ndio inachukuliwa na huyu bwana Yona. Unaelewa vizuri eh?
Yona Amos.
Ukimwangalia Yona Amos ni kijana mdogo sana, lakini watu wanamfananisha na Abutwalib Mshery.
Yes.
Jana nilikaa na kiongozi mmoja wa klabu ya Yanga, rafiki yangu hivi, nilala vizuri, nilimuuliza ukweli wa hili dili, akasema ni kweli Yona Amos ni miongoni mwa makipa ambao wanatakiwa, Azam wanamtaka, lakini na sisi pia tunamtaka, lakini sisi tuna nafasi kubwa kweli kweli ya kumalizana naye bwana mdogo huyu, umeelewa vizuri eh?
Yes. Mdogo, yeah. Yes.
Lakini akanambia yeye, akatia maoni yake kwamba ukimtazama Yona Amos jinsi ambavyo anacheza ana tofauti sana, umeelewa vizuri, na Abutwalib Msheri, na watu wanakwenda mbali wanasema Msheri anaonekana kipa mzuri sana, ila labda tu anakosa muda, umeelewa vizuri, lakini Msheri kama anapata muda wa kucheza ni miongoni mwa makipa wachache wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa kwelikweli na zinatosha katika taifa hili la Tanzania.
Yeah, Twalibu Msheri. Yeah.
Kwa upande wako, maoni yako yako vipi?
Tanzania, yeah. Unajua usajili ukishafanyika, kwa sababu tumezoea hata huko barani Ulaya kuna kitu huwa wanakifanya.
Ndio.
Mfano timu kama labda nitolee mfano kama Atletico Madrid walikuwa na makipa bora sana, walikuwa wakati huo wana David De Gea, lakini wana Thibaut Courtois.
Yes.
Kitu ambacho wanakifanya, ukiona sehemu kuna mchezaji mzuri, kwa sababu mchezaji unaweza ukaangalia future au recently au yani hivyo ni future au recently, vitu vile ambavyo unaviangalia. Ukiona mchezaji mzuri, hii ni potential, basi mchukue, kwa sababu akishakuwa wako una uwezo wa kufanya kile ambacho unakitaka. Young Africans wanaweza kamilisha deal la Yona Amos, wanaweza akamchukua akamtoa kwa mkopo na akacheza timu kadhaa, lakini ni mali yao, kwa sababu hatujui kesho na kesho kutwa atatokea wapi.
Yes. Ndio.
Djigui Diarra si mchezaji, si raia ya Kitanzania, pengine labda anaweza akacheza Yanga naye akachoka akahitaji kumove kutoka Yanga kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Na taarifa pia zinazungumza ziko timu kubwa kwelikweli barani Afrika zinamhitaji Djigui Diarra.
Yeah, zinamhitaji, yes of course.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kama Djigui Diarra unakuwa naye anaweza akaondoka, mfano labda na Abdultwalib Msheli kikatokea kile ambacho anakitaka Metacha Mnata, una uwezo wa kumchukua na Amos ambaye labda umemtoa kwa mkopo ukamrudisha, kuliko unakuwa na makipa wawili ambao pengine labda mmoja anaweza akaondoka na huyu mwingine labda kukosa nafasi anaweza akahitaji kuondoka, ukaingia tena sokoni kwenda kutafuta. Ujue kutafuta na kukirudisha kile ambacho ulikuwa nacho ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo huenda labda hatujajua plani zao ni zipi. Kama atamchukua atakaa bench ni vizuri, lakini kama pia atamchukua atamtoa kwa mkopo ni vizuri. Muhimu kuwa nacho, yaani kitu kikisha kuwa kizuri ukiwa nacho wewe ndo inakuwa bora zaidi kuliko kitu kizuri alafu unasema kwa kuwa mimi kuna kitu fulani hiki kitakuja baadaye, hatujui kesho na kesho kutwa.
Ndio.
Lakini pia sheria za magolikipa hasa Ulaya, wao wana kitu kimoja ambacho wanakifanya.
Okay.
Wanakuwa na kipa namba 1, kipa namba 2, kipa namba 3.
Namba 2.
Kipa namba 1 ndo anakuwa sasa ndo senior ambaye atakuwa anadaka mechi zote.
Ndio.
Kipa namba 2 anaweza akawa naye ni senior ambao pengine labda hawatofautiani sana, ingawa pia kipa namba 1 atakuwa bora zaidi.
Ndio.
Kipa namba 3 ni mawili, awe ameenda age, yani mtu mzima, au awe mdogo labda chini ya miaka 18, ndo ambavyo wanafanya.
Ndio.
Sasa huenda labda structure ambayo Yanga wanataka kuitengeneza, labda Djigui Diarra akawa kipa namba 1, Yona Amos akawa Kipa mdogo, Abdultwalibu naye akawa mdogo, akaamua kuwa na makipa wadogo, au huenda pia labda Abdultwalibu Msheli naye tukamwona akaondoka popote, kwa sababu zilikuwa na taarifa kwamba Singida alikuwa wanamhitaji Abdultwalibu Msheli.
Msheli, okay.
Hadi umeona Dilo amemchukua Yona Amos, pengine labda zipo taarifa tunaweza tukazipata hapo mbele, labda kuna makipa wawili wanaweza kaondoka au penginevyo, lakini kumchukua Yona Amos, kitendo cha kumchukua tu ni usajili bora. Watacheza vipi, watakaa vipi, au labda tutakuja kuwazungumza pale ambapo tutajua plani za Engineer Hersi pamoja na timu yake kwa ujumla wamepanga vipi.
Kwako Abdultwalibu Msheri na Yona Amos, nani unampa nafasi kubwa kweli kweli? Kama wewe unahitaji kuwatumia hawa wachezaji, mchezaji yupi kwako anakuvutia zaidi, Yona Amos ama Abutwalibu Msheli?
Kwangu mimi Abdultwalibu Msheli.
Kwa wewe?
Abdultwalibu Msheli.
Okay.
Kwa sababu amethibitisha vitu vingi sana. Amethibitisha akiwa na timu ya kawaida ambayo ni Mtibwa Sugar.
Amethibitisha hata
akiwa na national team lakini pia amethibitisha akiwa na
ni kweli akiwa na Yanga pia kwenye zile mechi chache ambazo anaaminiwa.
Amecheza.
Tazama pia hata mechi yake ya Yanga na kwenda kutangazwa ubingwa, umeelewa vizuri, dhidi ya Mtibwa Sugar.
Sugar, of course.
Umeona alivyoingia, umeona ni golikipa ambaye anaonekana mdogo kiumri, lakini ana maamuzi makubwa sana akiwa uwanjani, ametulia, umeelewa vizuri, anashusha pressure, na sasa hivi ameimprove kwenye footwork yake iko vizuri. Wakimtengeneza vizuri Abutwalibu Msheri ni miongoni mwa hazina bora kweli kweli, sio Yanga tu.
Ni kipa mzuri sana. Yona Amos pia pengine anaweza akawa mzuri huko ambapo yupo Tanzania Prison. Labda akija Yanga akashindwa kuhimili pressure ya timu, Lakini labda akastruggle.
Very sure, Katala.
Lakini kwa Abdultwalibu Msheli tayari ameprove vitu vingi sana. Nitahitaji nimuone Yona Amos akija Young Africans akipewa mechi chache ambapo yeye tuone sasa pressure yake itakuwa vipi na uwezo wake itakuwa vipi, ndio tutakuja kuwalinganisha. Lakini kwa sasa hivi Msheli ni bora kwa Yona Amos.
Ndio, Bati Quality bwana ni miongoni mwa kampuni bora kweli kweli zinazouza na kusambaza mabati, lakini pia wanazitengeneza bati imara, na ndio maana kampuni yenyewe inaitwa Bati Quality. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana zenye matilio ya chenga chenga na mfano wa kigae pia zinapatikana kwa bei rahisi mno. Lakini nimekuambia msimu huu kuna ofa kubwa kwa kila siku wale wateja 10 wa mwanzo. Wewe ndo unahitaji uwe mteja miongoni mwa wale wateja 10 wa mwanzo ili upate ofa ya kupunguziwa 30% ya bei. Piga simu haraka kweli kweli kupitia namba ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ya Bati Quality ili ufike kiwandani upate ofa yako kabambe kweli kweli ya kusafirishiwa mabati yako na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, wewe lazima ujitambie hiyo kitu, maana ni miaka 10 ya uangalizi. Unasubiria nini? Muda na wakati ndio huu, fanya maamuzi sasa ili uweze kupata Bati Quality, bati ambayo hautajutia maamuzi yako. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na Yusuf Katalambula. Itoshe kusema maasalam.